Tulikuwa na confidence ya kutosha, lakini second half ile penalty imeweza kutushushia kidogo morali, na wao Simba ikawaongezea wakaja wakapata goli la pili, lakini naamini bila ile penalty tungekuwa tunaongea mengine sasa hivi. Lakini kubwa ni kwamba kila mmoja ameona Dodoma Jiji we are back, tumerudi kwenye ligi kuu ya NBC msimu huu. Malengo yetu ni yale yale msimu huu, kumaliza ligi kwenye nafasi 4 za juu. Kwa hiyo wale ambao wameshikia nafasi zetu wajiandae kuziachia.
Tumeona performance ya Hassan Nasoro Maulid, Salmini Idi Hoza, Cleophas Mkandala kwenye eneo la midfield wameonyesha kiwango bora sana. Dodoma mnajivunia kwa kiwango gani na unazungumziaje uwezo wa hawa nyota wakikabiliana na miongoni mwa viungo bora kabisa wakitoa watu kama kina Chama, kina Erasto na mtu kama Mzamiru Yassin?
Dodoma Jiji sisi kwanza tumekuwa tuko vizuri sana kwenye scouting ya wachezaji, kuanzia kwenye eneo la usajili. Ukichukua mchezaji mmoja mmoja wa Dodoma Jiji, tuna wachezaji wazuri wenye average ya kawaida, wachezaji ambao si rahisi mtu kuweza kuwaona, lakini kitu ambacho anakifanya uwanjani ndio mtu anakuja kuona why huyu yuko Dodoma Jiji. Kwa hiyo ni timu ambayo kwanza tunajua jinsi ya kusajili, lakini pia tunajua jinsi ya kuvilea vipaji vya wachezaji. Cleophas Mkandala, yes, leo ameonyesha kitu kikubwa sana kuliko asilimia kubwa ya wachezaji wa timu pinzani. Hassan Nasoro leo pia alirejea mchezoni.
Waliwapoteza pale kati.
Of course tumeona Hassan Nasoro pia, Salmini Hoza. Naweza nikasema morali ya wachezaji wetu ilishuka kwa kiasi kikubwa, ndio maana pia pale nyuma tukawa kidogo hatujakaa vizuri, lakini we are back, morali imerudi. Nadhani mwalimu huyu mpya Masud Juma kuna kitu amekiongeza kwa wachezaji. Morali kwanza imekuwa iko juu, lakini pia ndani ya muda mfupi sana ameweza kubadilisha kikosi chetu. Kwa hiyo tunaamini kadri anavyozidi kukaa na wachezaji na mechi zinazokuja, tunatoka hapa Dar es Salaam tunarejea nyumbani kukutana na Mbeya Kwanza siku ya tarehe 13. Wajiandae aisee, kwa lile mbuga ambalo limeonekana pale, waje vizuri, kwa sababu hatuna mchezo na timu yetu ambayo tunakutana nayo huko mbele.
Kwa hiyo kwa kifupi unaweza kusema Simba wamshukuru Mungu leo.
Yeah, of course Simba wanatakiwa kwanza watalala na viatu, lakini wanatakiwa wakapike sadaka, kwa sababu yani leo ilikuwa sisi tunakula nyama ya Simba huku tunashushia na waini ya zabibu, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwetu, ikawa iko kwao, na good luck pia tumemalizana. Ingekuwa bado kuna mchezo mwingine wanakuja nyumbani, nadhani wangekuwa na cha kusimulia.
Na tumalize, umegusia uwepo wa kocha Masud Juma Irambona, hajaonekana kwenye bench. Tatizo nini? Kuna mambo hayajakamilika?
Yeah, of course unajua yule ni raia wa kigeni, kwa hiyo ili afanye kazi nchini kuna taratibu ambazo wanatakiwa kuzifuata. Kwa hiyo yako mambo ambayo tunaendelea kuyashughulikia, migration, na leo tulifikia kwenye hatua nzuri, lakini mwishoni kabisa mambo kidogo ya mtandao ukawa umekaa vibaya kwa watu kupata kibali, lakini next game mtamuona kwenye bench. Asante sana.
Naomba nimalizie mara pili sasa, mnaonesha kwanza vizuri sana katika mechi yenu dhidi ya Simba Sports Club, lakini mmekuwa mnapoteza mchezo, mnapoteza ramani kipindi cha mwanzo kabisa, lakini mwishoni mnakuwa mmewaelewa na mnafanya vizuri. Nini siri hapa hiki?
Kwanza tuna bench jipya la ufundi. Mwalimu amekuja na mbinu zake, aliondoka alikuwa na mbinu zake, alikuja yuko na mbinu zake. Kwa hiyo nadhani wachezaji wamemuelewa zaidi mwalimu, wameelewa kile kitu anafanya, lakini pia wameamua kurudi. Morali ya timu ilikuwa chini, tunamshukuru Mungu baada ya kuja new coach, morali ya wachezaji imekuwa iko juu. Kwa hiyo tunaamini kuanzia kwenye mchezo huu na kuendelea, morali ya timu itakuwa iko juu sana.
Mnakuwa mnaonesha kukaba sana wapinzani wenu hapa, kwa wachezaji wanakuja kujisahau kutengeneza njia ya kutengeneza goli, lakini wanadhibiti sana kurudi nyuma. Hii unahisi ina umuhimu katika timu ya ligi kama hii?
Yeah, of course ina umuhimu, lakini kikubwa mimi niseme tu all in all ni kwamba yapo makosa ambayo tumeyaona kwenye mchezo huu. Next game mwalimu nadhani atayarekebisha ili tuweze kukaa vizuri zaidi.
Ligi bado inaendelea na mmebakisha mechi nyingi ambazo mmeenda kukava kumalizia mechi zenu. Je, ni neno lipi ambalo mnawaambia wapinzani wenu katika michezo ijayo?
Ndio tumeanza ligi. Tulikuwa na hali ambayo si nzuri, tulikuwa tunapitia kipindi ambacho si kizuri, lakini Dodoma Jiji sasa hivi tumeanza ligi. Mbeya Kwanza wajiandae, kipigo kinakuja kwao, watakaofuata pia na wengine tumejipanga vizuri. Safari hii target yetu ni ile ile, kumaliza kwenye nafasi 4 za juu kwenye msimamo wa ligi wa NBC.
Naomba tumalize mwishoni kabisa, ungepata nafasi leo ya kushauri benchi la ufundi la Simba Sports Club na timu yake au kikosi kizima, ungependa kuwaambia neno gani?
No comment kwa Simba.
Na kwa benchi lako, je, kipi kiongezeke ili baadaye mje kutengeneza matokeo mazuri zaidi?
Mwalimu ameona kila kitu uwanjani, nadhani yeye ni mwalimu mzuri kuliko mimi. Kwa hiyo nadhani kipo ambacho atakirekebisha.
Ukiwa kama kiongozi.
Of course vijana waendelee kujituma, morale walioonyesha leo iendelee kwenye michezo mingine, sio tu kwa ajili ya Simba kwa sababu ni kwenye zile top 2 clubs in our continent, lakini niseme tu kwamba kikubwa ni kwamba waendelee kujituma, wakaze, hata tukutana na timu nyingine ya ligi daraja la pili, sehemu nyingine yoyote, wakaze tuweze kufanya vizuri.